Ya, hivi ushawahi kaa ukajiuliza kwa nini wasanii ambao walikuwa WCB, kwa nini waliweza kujitoa wenyewe? So hili swali dogo, kwa majibu ya haraka haraka utanijibu kuwa baadhi ya wasanii waliokuwa chini ya lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, kwa mwanzo wakati walikuwa wanaanza kufanya kazi, wao walikuwa wanaona ni sawa tu, lakini mwisho wa siku baada ya wao kukua na kuona nini ambacho kinaendelea kwenye muziki, so kwa pale walipo walihisi kama wananyonywa. So hiyo yaweza ikawa ni moja ya sababu ya hao wasanii kuweza kujitoa WCB. So tunajua WCB ilikuwa ina wasanii nguli wazuri na maarufu ambao mpaka sasa leo hii wanaendelea kufanya vizuri baada ya wao kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. So utakumbuka WCB ilikuwa ina wasanii kama Rich Mavoko, so alikuwepo Harmonize, alikuwepo Rayvanny. So siku ya jana pia tumeweza kusikia kuwa na Mbosso naye ameweza kujitoa WCB, lakini utokaji wa Mbosso ametoka kwa kibali maalumu cha Diamond Platnumz. So inasemekana hivyo kuwa Mbosso ameruhusiwa na Diamond Platnumz aende akaanze maisha yake na yeye akaanzishe lebo yake. So ipo hivyo, lakini ishu kubwa ni kwa nini baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamejitoa WCB walijitoa, lakini baada ya wao kujitoa walikuwa kama wana tofauti na bosi ambaye alikuwa amewafanya wafike walipofika leo hii. So namzungumzia mtu kama Harmonize. So tulio wengi tunafahamu kama Harmonize ni moja ya zao la Diamond Platnumz kabisa. So utakumbuka wakati Harmonize alikuwa anatoka WCB, kuna namna baadhi ya mashabiki walimpokea na mashabiki wakiwa wanadai Harmonize ana sound kama Diamond Platnumz, lakini end of the day Harmonize tukamuona ana change, anapita kwenye laini zake na kuweza kuachia ngoma kali na zikabamba kitaa. So hivyo. So hizi ni tips ambazo nimekuja kukuletea na wewe uweze kuzijua. So kwa hapa naweza nikasema kwetu Tanzania, kubali au sikubali, WCB ndio lebo namba 1 kwa sasa Afrika Mashariki. Kupitia lebo hiyo Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Lavalava, D-Voice wamepata nafasi ya kipekee ambayo kila msanii anatamani awe nayo. So naweza nikasema wasanii hawa wamekuzwa na kwa sasa wanapiga hela ndefu sana inayowawezesha kumudu gharama za kila siku kwa wao binafsi, familia, kuendesha biashara pamoja na kuajiri vijana wengine. WCB ni ndoto ya kila kijana anayetamani kutoboa kimuziki. Hivyo ukisikia leo hii Mavoko, Hamo, Rayvanny na Mbosso hawapo kwenye lebo hiyo, lazima ujiulize maswali mengi kuwa kuna shida gani kwenye uongozi wa lebo hiyo, au wasanii wenyewe ndio wana shida au hakuna shida yoyote. Ni basi tu wasanii wanaamua kujitoa ili wafanye muziki wakiwa huru na wakijitegemea wenyewe. Kiukweli ni maswali ambayo majibu yake sio mepesi, yanahitaji kusikilizana, kuhukumu pande zote mbili kwa umakini mkubwa. Leo hii tunafahamu, ukitembelea kwenye peji ya Baba Levo ametangaza kuwa Mbosso amejitoa WCB, ingawa Mbosso au lebo haijatangaza rasmi, lakini wengi wameamini kwa sababu Baba Levo yupo karibu na taasisi hiyo, hivyo hawezi kudanganya. Je, baada ya Mbosso kujitoa, tutegemee atakuwa ana uhusiano mzuri na WCB kama Rayvanny au uhusiano utakufa kama Harmonize na Mavoko?
Kwa upande wako unadhani uhusiano upi una faida kubwa kwa Mbosso na akiishi kwa misingi ipi atatoboa zaidi kimuziki na hatofeli kama Mavoko? So hilo ni moja ya swali ambalo nimekuja kukuuliza wewe mdau wa Umenyaga TV. So kwa sasa naweza nikasema Mbosso sio msanii tena wa WCB. Unadhani Mbosso atakuwa mkubwa kama alivyokuwa wakati yupo hapa WCB? Ya, kwa sasa naweza nikasema Mbosso sio tena msanii wa WCB. So ipo hivyo. Je, swali, unadhani Mbosso atakuwa mkubwa zaidi ya hapa alipo ambavyo ametoka WCB? So hilo ni swali nataka unijibu wewe mdau, utashusha comment hapo. So ila binafsi nimesikitishwa na taarifa hii kwa sababu Mbosso alikuwa mkali sana, mwandishi mzuri sana, ila haina noma. Naamini kuondoka kwa Mbosso ndio fursa pia kwa vijana wengine kusajiliwa kwenye lebo hiyo ya WCB, hivyo tumuombee mema azidi kufanikiwa zaidi kama alivyokuwa amefanikiwa Harmonize. Sasa baadhi ya mashabiki au wadau wengi, moja ya kitu ambacho wamekalili ipo hivi: kama unajitoa WCB ni lazima uonekane una tofauti na bosi ndipo utoboe. Hii ni moja ya triki ambayo iliweza kumpeleka Harmonize viral. So tuliweza kuona Rayvanny wakati anajitoa WCB, yeye hakuwa na tofauti yoyote na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. So imeonekana pia Rayvanny kuna namna kama ameshindwa kutoka, yani ameshindwa kumove kama alipokuwa amefika Harmonize leo hii. Pia tumeona Mbosso naye hivyo ameondoka WCB, so tutegemee kwa hapa alipo Mbosso wakati upo WCB, je, akiwa mwenyewe atakuwa mkubwa zaidi kama alivyokuwa yupo WCB, au na yeye atoke aonekane ana ugomvi na bosi wa WCB ndipo atoboe zaidi? So hivyo unamuonaje Mbosso? So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.